Amen, amen. Shalom, shalom wapendwa. Bwana asifiwe. Kwanza nitaomba radhi maana nimekawia sana kuweza kuleta mafunzo katika online. Naomba unisamehe na pia ninaomba msamaha kwake Mungu apate kunisamehe. Leo nimeleta somo jipya ambalo hakika limekuwa ni mjadala unaoendelea sana miongoni mwa watoto wa Mungu, watumishi wa Mungu wakiwa kipaumbele katika kuelekeza watoto wa Mungu katika hali hii. Ni pale ambapo vitabu viwili hivi, Agano la Kale na Agano Jipya, vinajaribu kutenganishwa, wengine wakidai kuwa hatumo tena kwenye sheria kwa sababu kitabu cha Agano la Kale kimo katika sheria, na wakitumikia barua za Paulo ambazo hawakuelewa mafundisho ya Paulo, kufanya nini? Kujaribu kutengua Torati. Kwa hivyo, kabla sijaendelea, wacha tumshukuru Mungu na tumpe nafasi ili atuongoze kupitia Roho Mtakatifu. Amini, tuombe. Mtoto wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, mfalme wa falme, Bwana mabwana, Yoshua Masha, nyota ya asubuhi, nikikushukuru nikisema asante Simba wa Yuda, maana hakuna mwingine kama wewe. Ninakushukuru kwa wakati huu, muda huu na wakati huu ambao umeweza kutuandalia Bwana neno lako. Ninakushukuru, ninasema asante, maana limekuja kwa wakati wako Bwana, sio kwa wakati wangu, bali limekuwa ni wakati wako Bwana, na umetoka watoto wako walifahamu na kujua ukweli wa mambo yako Bwana. Na Mungu wangu, mimi ni chombo, naomba Bwana ukanijaze na ukanitumikie Bwana, ukayaondoe yaliyo yangu, ukanipe yaliyo yako. Wacha Roho Mtakatifu atawale fahamu, atawale kinywa changu na niongoze jinsi mwenyewe upendavyo. Nikimwombea yule anayenisikiza, naomba pia Bwana ukapate Bwana kujitukuza ndani ya moyo wake, hata kwenye fahamu, akapatiane nafasi kwa neno hili, ili akapate kujifunza na likapate kuzaa matunda katika maisha yake. Na ninakuja kinyume na kila maroho za kupinga, maroho za kurebel na neno, maroho zote zitakazoinuka kinyume na hili neno. E Bwana majeshi, ninaomba ukapate kuzikemea wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, zikashindwe, hazina mamlaka. Kila milango zote zimefunguka za kuzimu, za baharini na hata kwenye nchi kavu za mapepo, ninafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninafunga kila maroho machafu, ninafunga kila nguvu za giza, na nikikaribisha Roho Mtakatifu akapate kutawala, nikikaribisha Roho Mtakatifu akapate kushika doria, akapate kutangulia nami nimfuate, na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti nimeweza kuomba haya yote. Amina. Turejee kwenye mada yetu wapendwa. Jinsi nilivyosema kuanzia mwanzo, kuna watu wanadai kwamba wametoka kwenye sheria. Unaponukuu mstari kwenye kitabu cha Agano la Kale, wanakuja wanasema kwamba tulishatolewa kwenye sheria, mambo yamefanyika kuwa mapya kwa Yesu. Nataka nikuambie mtoto wa Mungu ya kwamba umedanganyika na unamdanganyia Yesu. Sasa wacha nikupe ukweli ambao Yesu alikuja nayo. Alisema, nitakupeleka katika kitabu cha Mathayo. Tuingie kitabu cha Mathayo. Mathayo 5 mstari wa 17 hadi 19. Biblia inasema, msidhani ya kuwa, huyo ni Yesu anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutengua torati au manabii. La, si kuja kutengua, bali nilikuja kutimiliza. Nimekuja kutimiliza. Kwa maana Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Na basi mtu yeyote atakayevunja amri moja kati ya hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Umesikia? Wewe ambao unasema kwamba ama mchungaji wako amekufundisha ama umesikia mtu akifunza mahali ya kwamba tumetoka kwenye sheria, Yesu amekuja kufanya nini? Kututoa katika sheria na kufanya mambo kuwa mapya. Na ndio huyu Yesu ambaye ameyasema maneno haya, nimeyanukuu mstari huu ambao nimeunukuu saa hizi. Amesema hakukuja kutengua torati ya Musa na manabii, bali alikuja kuitimiliza. Yesu alikuja kuweka mambo sawa. Na nitakupa baadhi ya mambo, yani nitatumia mfano wa mambo matatu peke yake, na kuna mengi zaidi ambayo Yesu alikuja kuyaweka sawa. Kama mfano wa kwanza ni mambo na makafara. Yesu alikuja kutengeneza kafara. Hapo nyuma ulipata kwamba kabla ya sisi, kila wakati ilikuwa ni kutoa kafara. Hata kusamehewa dhambi ilikuwa ni kutoa kafara. Kila kidogo hivi jambo likitendeka hivi lazima wachinje, watoe damu, sijui damu ndio itatoa unajisi, itafanya nini, mambo kama hayo. Ndio Yesu alikuja kulitengeneza. Pale yeye mwenyewe alikuja kujitoa kama dhabihu ya mwisho, na ndio akasimamisha hizi madhabihu za kuchinja kondoo, ng'ombe, mbuzi. Na ni kwa nini? Unajua Mungu alikuwa amejua hapa mbeleni, ambapo ndio sasa makafara zitakuja kutolewa, zitakuja kukua kipaumbele sana katika falme za giza. Itakuwa ni mambo ya falme za giza. Na ndio maana unaona kwamba wachawi wanacheza na makafara, waganga, kuzimu, Freemason na watu wengi is all about makafara. Na Mungu akaona sasa watoto wake wangeendelea kutoa makafara, falme za giza zikitoa makafara, tungefanana nao. Na Mungu akataka kutengeneza kitu out of ordinary. Kwa sababu tunavyojua, wewe ambaye unaongozwa na Roho na unayetembea katika Roho, utajua kwamba na unasoma Biblia, utatambua kwamba shetani amefanya kukopi kila kitu kwenye Biblia, lakini kuna jambo moja limemshinda ambaye ni damu ya Yesu Kristo. Na ndio damu ya Yesu Kristo ilikuja kutolewa kama dhabihu ya mwisho na sadaka ya mwisho ambayo imekuja kutengeneza yote na kutoa haya yote. Hiyo ndio jambo la kwanza Yesu alikuja kuliweka sawa. Hakukuja kutengua, kwa sababu hakutaka kumlinganisha na falme za giza. Alitaka kuwafanya tofauti kupitia damu ya Yesu. Mungu akamtuma mwanawe ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti, akakuja kuweka mambo sawa na kasimamisha zile makafara za ng'ombe, za mbuzi, za kondoo, mpaka saizi zimewekwa na za wanadamu. Kwa sababu tunaposoma pale utapata walifika mahali hata wana wa Israeli walikuwa wanafanya nini? Wanawamaliza watoto wao kwa miungu mingine kupeana kama sadaka. Na Yesu alikuja kuyatengeneza hayo na kuyasimamisha. Na ndio maana imeandikwa kwamba damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya Abeli. Yaani damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, damu ya njiwa, damu ya mwanadamu. Hiyo ndio maana, hiyo ndio Yesu alikuja kuiweka hivyo. Na imebaki ni damu yake Yesu peke yake. Hakuna saizi kuambiwa hata watu, ndio maana unaona watu wengi wanapotea kwa kukosa maarifa ya Biblia, wanaambiwa kwamba leta ng'ombe. Leta ng'ombe. Oh, fanya hivi. Bado wanaongozwa katika kumwaga damu za ng'ombe, za mbuzi, makafara. Yesu alitolewa kama dhabihu na ni damu ya Yesu Kristo inatumika kila mahali. Na alikuja kuliweka sawa mtoto wa Mungu.
Kuna jambo lingine ambalo Yesu aliweza kuliweka nyuma tena sawa kuhusu ndoa. Hapo nyuma utapata katika kitabu cha Agano la Kale watu walioa, walikuwa na wanawake 30, 50 kuendelea, akiwemo ni Solomon, wakina Daudi. Na pale Yesu akakuja akasema kwamba sasa akakuja kutengeneza. Na pale akasema kwamba atakayempa mke wake talaka na kisha huyo mke akamwolekee mtu mwingine atakuwa amezini, na yeye akimuoa atazini tena, ni dhambi. Na akasema itakuwa tu talaka itakuja ikiwa mmoja yani kwa wale wawili, bibi ama mke, atapatikana katika tendo la uzinzi, pale ana haki ya kumpa talaka. Na tukiendelea, kuna tena mstari unasema kwamba Mungu akasema ninachukia talaka. Hiyo ni katika New Testament. Umeona vile Yesu alikuja kutengeneza. Amekuja kustopisha mambo ya kuoa, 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 kuoa. Na imetengenezwa ni bibi mmoja. Yule ambaye ana bibi wawili, bibi watatu na wanne, ujue ya kwamba huyo sio bibi yako, huyo sio bwana yako, na huyo sio bibi yako. Bibi anayefahamika ni bibi mmoja. Mungu hakumuumbia Adamu na Hawa, hakumuumbia Adamu, Hawa, Jane na Juliet. Alimuumbia Hawa peke yake. Hiyo ndio Yesu alikuja tena kuiweka sawa. Jambo lingine la tatu, mfano Yesu alikuja kuliweka sawa ni jambo la kuleta amani na upendo. Na lilikuja vipi? Tukirudi katika kitabu cha Agano la Kale, kulikuwa na mauaji sana. Mwanadamu alichukua hukumu mikononi mwake, ya kwamba huyu akikosa hivi hukumu yake itakuwa ni kuuawa, ni kumpiga mawe au kufe. Lakini Yesu akaleta msamaha. Pale alisema msamehe ndugu yako mara saba, saba, yani 7 times 70. Na akasema tupendane, tusameane. Unaona? Akasema tusameane. Yesu alileta msamaha. Yesu akaleta upendo. Hilo tena ndo jambo Yesu alikuja kuliweka sawa. Na ndio maana akasema si kuja kutengua torati ya Musa na manabii, bali nilikuja kuitimiliza. Alikuja kuitimiliza, kuweka sawa. Lengo la Yesu kukuja duniani ilikuwa kutuweka sawa. Maana tulikuwa tumefika mahali tunapotea. Na shetani naye alikuwa katika amekuwa amejiandaa. Mungu akajua kwamba pale anaelekea atawaangusha, na ndio maana Yesu alikuja sasa kuweka sawa kila kitu, lakini hakusema atatengua. Na ndio maana akasema hata yodi ama nukta haitaondolewa hadi mwisho wa dunia. Yaani wacha nisome pale. Wacha nisome kabisa. Mstari wa 18 inasema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Unasikia? Haitaondoka hata yote yatimie. Kwa hivyo wewe ambao unakwepa, umefunzwa kukwepa nini torati, nini Agano Jipya, unasema kwamba ya kale yamekwisha, ya kwamba huko kwenye sheria, na umesema kwamba Biblia imeandikwa kwamba hayataondoka hadi yakatimie. Hadi yakatimie. Na tena inaongelewa katika kitabu, katika Agano Jipya. Unaona? Yamekuja kuongeleka katika Agano Jipya. Na Yesu aliyasema haya yote kwa sababu alikuwa amejua mwanadamu atakuja kusema hili jambo la kusema kwamba tumetolewa kwenye sheria. Unaona, hata Yesu alisema hata kabla Paulo hajakuja kufunza, of which watu wana misunderstand Paulo. Paulo hata hajatengua torati wala sheria.
Hajatoa hata yodi wala nukta moja ya sheria. Ni vile watu hawamwelewi. Ninakuja kukupatia hicho kitabu ambapo umekuja kumisunderstand Paulo. Kwa hivyo unaona, ndo nakwambia mtoto wa Mungu, ama wewe unayenisikiza ni mtumishi, mwinjilisti, mwalimu wa neno la Mungu, nakwambia sikia hili. Na hili jambo linakuja sana kwa wanawake ambayo mnanisikiza, pale ambapo mnanukuliwa ya kwamba mwanamke astahili kuvalia mavazi ya mwanaume na mwanaume hafai kuvalia. Hapo ni Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5. Wanaposikia hapo, hiyo ni sheria, mambo ya kina Musa. Na kuambia hakukuja kutengua mambo ya ni Torati ya Musa haikutenguliwa wala haikukuondolewa hadi itimie. Hata yodi haitatolewa wala nukta haitatolewa. Unanisikia mtoto wa Mungu? Bwana asifiwe. Sikiza, haitatolewa hadi itimie, na kuna hukumu kwa atakayeitoa na kufunza wengine hivyo. Sikiza mstari wa 19. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi ni zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuwafundisha hivyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo wewe ambao unafundisha na kuepa kila wakati ati yo tumetolewa katika nini? Tumetolewa katika sheria. Ya kale yameisha, tunajenga pia. Najiulize kama ya kale, kama kweli Yesu nini, mbona kitabu hiki Biblia? Mbona Biblia hizi vitabu viwili, Agano Jipya na Agano la Kale, vimewekwa kama mapacha? Mbona visitengane? Na Yesu alisema hakuna vitengua. Mbona hawakuchukua makasi wakakata Agano la Kale wakatupa, libaki Agano la Jipya? Usidanganyike mtoto wa Mungu, usidanganyike wewe mwinjilisti, wewe mhubiri, wewe mwalimu wa neno. Wafunze watu kweli, kweli iliyoko kwenye Biblia, kweli ambayo iko katika vitabu hivi viwili. Usijaribu kuvitenganya, viko kama mapacha na vitaenda hivyo. Na nataka nikuambie, ukiangalia sheria 10 za Agano Jipya ni foundation ya Biblia mzima. Yaani tuseme sana sana foundation ya Agano Jipya. Waliweka zile sheria 10 kama msingi ambalo Agano Jipya litajijenga juu yake. Na ndio maana ukiangalia katika sheria 10 ziliweka kama dondoo, yaani kama headlines, wakasema kwamba usizini. Na sasa tukikuja kuangalia Agano Jipya limefafanua uzinzi uko katika namna ipi, uzinzi unakuja vipi, uzinzi unatokea wapi. Umefafanua uzinzi. Usiibe, umefafanua uibe. Usiwe na miungu mingine, umefafanua. Kwa hivyo 10 Commandments ni kama foundation ilikuwa laid. Na ama niseme tena, Agano la Kale ulikuwa ni msingi uliotengenezwa ili Agano Jipya lisimame juu yake na kukamilisha maneno hadi mwisho wa dunia uje. Na ndio maana Agano la Jipya limetuelezea mpaka vile mwisho utaisha. Yaani Agano la Kale lilikuwa linapeana tu dondoo kidogo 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 kidogo, lakini Agano Jipya limekuja kumaliza kila kitu. Na sasa hakuna vile utaanza kusoma insha na useme kwamba headline haina maana. Nielewe. Naomba hivi vitabu. Alafu cha kushangaza ni kitu kimoja. Huyu mtumishi anayesema kwamba Agano la Kale Tumetoka kwenye sheria. Ni kwa sababu kuna tu jambo analitenda na limenukuliwa katika sheria, katika Agano la Kale, ndio maana akakwepa, akakataa Agano la Kale. Itafika wakati kwa mahubiri utampata atakuja kunukuu tena kitabu katika Agano la Kale. Mnafiki wewe. Wewe ni mnafiki. Usijidanganye. Na Biblia imesema kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu litabaki kusimama kuanzia mwanzo hadi Ufunuo wa Yohana. Musitengue torati ya Musa na manabii. Yesu mwenyewe alikataa. Alikataza hakuja kutengua. Kwa hivyo wewe mwanadamu usitengue torati. Nitakupeleka katika kitabu cha Petero wa pili. Tuingie Petero wa pili, mstari ni ule wa 3 kuanzia 15. Mstari wa 15 na 16 inasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu na Mwokozi kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Paulo alipewa hekima hii, aliandikia hizi barua. Haya, zingatia mstari wa 16. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia, akitoa humo habari za mambo hayo, katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa. Sikia, huyapotoa kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe. Umesikia? Kuna watu wanapotoa maandiko na kuna watu Biblia imesema kwamba hawakuelewa. Unasikia, inasema kwamba ni vigumu kuelewa. Watu hawaelewi barua za Paulo kuhusu sheria. Paulo alisema sheria inatuonyesha penye makosa iko, lakini hakuitengua. Lakini akasema tunafanyika kuwa wana ama tunakuwa connected kwa Mungu kupitia imani. Lakini sheria ni ya kutuonyesha makosa. Lakini watu wamekuja kuchukua zile barua za Paulo ambazo hii sasa kitabu cha Petero wa 3 kuanzia mstari wa 15 na 16 kinasema watu wasio na elimu waliopotoka wanapotoa maandiko, hawaelewi. Na ndio maana wengi wanakana sasa na kusema sheria sheria, na kuambia Paulo atakuwa mtu wa kwanza hata kukana, maana hakuitengua sheria. Kwa sababu Paulo ambaye alitumwa kuelezea watu imani ni nini ambayo Yesu alikuja kuhubiri, tayari Paulo alikuwa ashasoma, amejua Yesu hakutengua torati na alisema yodi hata moja na nukta isiondoke. Kwa hivyo alimtii, na kwa watu wote ambao tunajua katika hiyo, Paulo alimpenda na alizingatia sana Yesu alichokuwa akisema. Kwa hivyo usidanganyike, usipotoshe neno la Mungu, kwa sababu usipotoshe barua za Paulo na kusema kwamba amesema tumetolewa katika sheria, ya kale yamekwisha. Ya kale hayajakwisha. Ya kale na ya sasa yatakweko, lazima yatimie. Kwa hivyo nakwambia, ninakuomba ndugu yangu, dada yangu, wewe mwinjilisti, wewe mhubiri, wewe mwalimu wa neno, simama na neno. Hakuna kulitenganisha, hakuna kulikataa hili na kulikubali hili. Yesu hakulikataa, na hili neno limewekwa hivi pamoja kama mapacha, na litakuwa hivyo hadi likakuja kusimama na kutimia. Huo ndo ujumbe nimeelekezwa kuuleta leo. Na vinze unaniona hivi, kuna mjadala tumekuwa nao mahali pia, nimewaelezea vivyo hivyo.
Na nikasema sitanyamaza, wacha nililete sasa katika mtandao huu ili likapate kufanya nini? Kusambaa, watu walisikize, wajue kwamba hatuwezi tukatenganisha na kukaa na kitabu kimoja, maana Yesu mwenyewe hakutengua na sisi hatuwezi kutengua. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, kama umekuwa ukitengua, tubu nasikiza. Kuna tu mambo Yesu alikuja kurekebisha na nimekupatia matatu mfano, na kuna mengi. Omba Roho Mtakatifu akuelezee lengo na kusudi la Yesu kuhusu Agano la Kale. Usiende tu na kujitolea kwa sababu unasoma mahali unasema tumetolewa kwa sheria, na ilhali kuna dhambi pale zinaonywa. Na ndio maana tunatumiwa shuhuda saa hizi, kuna shuhuda zinaendelea. Zile shuhuda Yesu anawaelekeza kunukuu maandiko katika kitabu cha Agano la Kale. Kama saizi wanadamu, ni kwa nini tuseme saizi wanawake wanaanguka kuzimu kwa sababu ya longi? Neno gani linatoa ushahidi ya hiyo? Ni Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, ambalo sasa linasemekana ya kale yamekwisha, lakini mwisho litakwambia, litakuhukumu, likwambie kwamba Kumbukumbu la Torati itakwambia kwamba nilikataza na imesema ni chukizo. Sasa kwambia depart, enda kuzimu. Sasa unataka ungoje ile saa unateremka kuzimu ndo kubali kwamba uko kuzimu kwa moto, ndo kubali kwamba useme si kujua, hati nisamee. Hapana, omba msamaha saa hizi, nazingatia Torati vile inakuambia. Amen. Barikiwa sana mpendwa, na naomba usijiekee ushuhuda huu. Mimi na wewe tuinjilisti. Nimekupa, tumia rafiki zako, share, share kwa magroups, share, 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 ufikie watu wengi ambao walikuwa wamepotoshwa kutenganisha vitabu hivi viwili, Agano Jipya na Agano la Kale. Wajifunze pia na utabarikiwa. Mungu anakuona wewe ambao umesikiza. Ukijinyamazia, shauri yako. Damu ya hao watu itakuwa juu ya mikono yako. Mimi nimetoa damu yako juu ya mikono yangu. Nimekuambia ukweli. Nawe sasa jitolee damu kwa mikono yako, kwa kusambaza, kwa kushare. Sisi tuna injilisti. Tufungue watoto wa Mungu macho wakapate kuona. Ubarikiwe sana mpendwa, Mungu akubariki na Mungu akulinde. Shalom, shalom, shalom. God bless you.